Watumishi wa Mungu, ningependa uelewe neno la Mungu. Kuna maandiko David amesoma asubuhi na takwenda kuyasoma na tuyasoma tuangalie kwa undani, ili ukapate kuona kuna hatari ya mtu kusema niko na Yesu, ninamjua Yesu, ninakwenda kuabudu. Alafu tena Mungu huyo aje akwambia, Zakaria, maombi yako imesikika. Na mtu ambaye amekuwa kanisani akifukiza ubani na akisaidia watu, Biblia inasema akaingiwa na woga, magoti ikaanza kutetemeka, mpaka malaika akamwambia Zakaria, usiogope, kwa jina langu mimi ninaitwa Gabriel na nimetumwa na Bwana nikuletea ujumbe. Mimi huwa nakaa mbele ya meza ya Bwana, na mimi ndiye yule Gabrieli niliyekuwa nimetumwa kwa Danieli. Kwa hiyo Zakaria, usiogope. Zakaria katika hali hiyo anaenda kanisani, anafukiza ubani, anafukiza ubani, lakini wakati maombi yake imesikika, yeye ana habari, ni woga umemuingia. Ningependa tusome maandiko haya kwa utaratibu na tuelewe katika hii dunia kuna umuhimu ama kuna ukweli wa mtu kuhudhuria kanisa, lakini awe Mungu akimtokea anashtuka na anapigwa na mshtuko na anakuwa aelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, Mungu ni wa ajabu. Na yale mambo ambayo nimeyaona katika ulimwengu huu na yale matatizo nimeona ikikumba watu ni matatizo ambaye mtu akija kwako unashindwa, huyu mtu ajui huyu ni Mungu amezungumza ama ye huyu ni mtu wa aina gani. Maana kitabu hiki ni kitabu ambacho unatakiwa ukisome na ukielewe. Ikiwa huyu mtu alikuwa na assignment, akiingia hekaluni hakuwa anaingia kama vile mimi na wewe tunaingia kila Jumapili, masaa machache tunaabudu, tunatoa sadaka, alafu tunachomoka tunaenda nyumbani. Zakaria alikuwa akiingia kanisani kama ni Jumapili ya leo, kazi yake ni kufukiza ubani, ni kufukiza ubani na kuombea watu. Na alipokuwa ndani ya hekalu, kanisa la watu walikuwa nje, ili akimaliza anakuja anawaambia mambo yao kulingana vile Mungu amesema na vile Mungu amenena, na wakiondoka yeye anarudi anaendelea kuwa na kilio, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Ili ujue katika hii dunia kuna watu ambaye Mungu amewaweka kwa ajili yako, amewaweka kwa ajili yangu, amewaweka kwa ajili yetu. Kuna mtu tangu mwaka huu uanze na sasa tuko mwezi wa 5, anakuwa katika nyumba yake, katika mapango, katika milima, katika kila siku. Ukisema chakula kizuri, ule mtu ajui chakula kizuri nini. Yule mtu analia mpaka anachanganya machozi yake na makamasi. Analia wakati unapoamka ukisema sasa ni chai kwa mkate. Zaburi anasema mimi nalikuwa na kilio mpaka machozi yangu ndiye imekuwa ni chakula changu. Yaani unaomba unasahau chakula, machozi ikitirika unameza machozi, inakuwa ndiye chakula chako, ili angalau wana wa Israeli na watu wakapata kumjua Mungu. Na Daudi anasema nalipojinyima nikachukua gunia nikajivalisha nikapaka majivu, anasema mimi nalikuwa methali mbele ya watu wale. Watumishi wa Mungu, kuna mtu mahala ananiombea, kuna mtu mahala anakuombea, kuna mtu mahala anakutakia mema, na kama ayupo, Biblia inasema Yesu ndiye muombezi wa kipekee. Akiwa mbinguni afungi macho, akiwa mbinguni asikilizi vitu vya dunia hii, ni kukuombea, naye anakuambia inua macho yako utazame huko juu, Maana wenyeji wako, wenyeji wangu, wenyeji wetu uko mbinguni. Katika dunia hii madhara ni mengi, katika dunia hii shida ni nyingi, katika dunia hii mambo ni mengi ambayo hayaambatani na Mungu. Lakini kwako wewe uliyemjua Mungu, kwangu mimi niliyemjua Mungu, ni lazima uelewe, unapoona katika dunia hii ukitembea, ujue kuna mtu amehusika. Na hata kama si na madamu, kuna mtu anayeitwa muumba wa mbingu na nchi, ambaye inasema macho yake ukimbia mote ulimwenguni kutaka kujua ni kitu gani kinachosumbua mwenye haki wake. Watumishi wa Mungu, siku ya leo nimekuja kukutia moyo nikwambia kwamba kaza mwendo, kaza mwendo, maana Yesu anakuja. Kaza mwendo, maana mfalme anarudi. Kaza mwendo, maana Yesu anarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza maandiko haya katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Tasoma mlango wa kwanza na tutarudi tuende maandiko mengine uone umuhimu wa kuwa na kiu cha kulisoma neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka Mtakatifu. Huyu jamaa uelewe, Luka alikuwa ni mwokovu kama sisi, lakini profession ya Luka alikuwa ni daktari. Hebu sikiliza maandiko haya, napenda tusome kuanzia mstari wa ngapi? Kuanzia, hebu tuangalie mstari wa kwanza, alafu nikwambia kwa mapema nitasoma nikirukaruka. Injili kama ilivyo, Injili kama alivyo iandika Luka Mtakatifu, kama vile alivyoiandika Luka Mtakatifu. Na kama kuna Luka mtakatifu, kuna Luka ambaye si mtakatifu. Kama vile unavyoona dunia hii kuna wateule wa Mungu na kuna watu ambaye si wateule wa Mungu. Kama vile unavyojua duniani hii kuna watenda dhambi na kuna watu ambaye hawatendi dhambi. Biblia inasema kwa kuwa watu wengi wameitia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyo tuadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno. Usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo kukuandikia kwa utaratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wale waliokusanyika na wakakusanya maneno, ili wengine walikuwa mashahidi, lakini Luka hakubahatisha. Luka aliandika kile alichokijua na kile alichokielewa na kile alichotambua. Tano, zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, Wa zamu ya Abiya na mkewe alikuwapo wa uzao wa Aruni, jina lake Elisabeti. Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea kutenda amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa watu ni mtu na mke wake, na walielewa maagizo ya Mungu na walielewa njia za Mungu, wakashika, wakaendelea kutumika mbele ya Mungu bila lawama. Swali kwangu na kwako, ninapoendelea kumtumikia Mungu, tunapoendelea kulitaja jina la Bwana, je, kuna lawama yoyote iliyoko juu ya Musyoka? Kuna lawama yoyote iliyo juu ya njia zangu? Kuna mtu ambaye anayeweza kunikosoa? Kuna mtu anayeweza kukukosoa? Jina la Bwana libarikiwe. Fungua hapa umpe kichwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu anayeweza kunikosoa? Kuna mtu anayeweza kutukosoa? Maana huyo mzee Yeremia, huyo mzee Zakaria na mke wake Elizabeth, Biblia inasema amri za Mungu walizishika, amri za Mungu walizielewa, masuala ya kanisa alielewa, na akaelewa na akashika kila kitu, na akaendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Na walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Stori hii si safari yako ya kwanza kuisikia, na si safari yako ya kwanza kuisikia, lakini kuna kitu ambaye ningependa tupiki mistari michache tuielewe na tuitambue na tuone hatari ya kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza mstari huo wa ngapi? Mstari huo wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani. Nimerudia hapo. Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi, na kama ilivyo desturi yangu na yako, kila Jumapili haulazimishwi, zilazimishwi, tunakuja kanisani. Na ilikuwa desturi ya huyu mzee kufanya zamu yake, ikisemekana ni Zakaria, ni Zakaria, anaendelea kufanya shughuli zake. Mke wake alikuwa ni tasa, na wote wawili walikuwa wamekomaa katika miaka, na akaendelea kanisani akiomba kama vile mimi na wewe tulivyo na tabia ya kuja kanisani. Tunaongozwa katika kipindi cha maombi na tunaombea mahitaji yetu na yale mambo yote tunayaombea, na tunaamini tumeomba, lakini hatuamini kama imetendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale waliokuja kuchelewa, Mama Mticha amesimama kwa kinywa chake na akasema ameshukuru Mungu kwa maombi uliyoomba, kwa maombi niliyoomba na kwa maombi tuliyoomba, kwamba Masaru ameachiliwa. Kweli uongo? Na hayo maombi niliomba, wewe uliomba, Na kila mtu aliomba, lakini Mungu wa mbinguni alijua mambo haya imechukua wakati. Aone moyo wako na moyo wangu umeinama kiwango cha kutokubaliana na maombi yako, ama wewe umesimama na udhabiti wako unasema nimeomba na niomba, siku ninaongojea ama kinangojea ni hiyo siku nikapate kuona matunda ya maombi. Huyu mzee alikuwa kazi yake ni kuomba, na unakuta hapa zaidi ya yote tunaweza kujua kitu kilicho kinasumbua Zakaria ni kwamba Zakaria hakuwa na mtoto, maana mke wake alikuwa ni tasa. Na akaendelea kuomba na akaendelea kuomba, lakini katika maombi malaika, maana singependa tusome sana, maanake maandiko haya ni marefu upate kuelewa kisa hicho. Biblia inasema malaika aliweza kusimama mbele ya Zakaria, na aliposimama mbele ya Zakaria kuna aya aliyoyasema. Maana Zakaria siku zote alikuwa mbele ya Mungu akitekeleza majukumu yake na duty zake kama ilivyo desturi. Basi hebu sikiliza mstari huo wangapi? Mstari huo ni wa 10. Naomba mtu mmoja atusomee mstari wa 9. Kuna mtu anaweza soma mstari wa 9 bila kusita sita. Kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, desturi ya kuhani na desturi ya mteule wa Mungu na desturi ya watumishi wa Mungu na desturi na tabia za watu waliookoka. Biblia inasema katika mstari huo, alimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba, na mkutano wote ya watu walikuwa wakisali nje ya hekalu. Akatokewa na malaika wa Bwana, akasimama mbele, akasimama upande wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda ushike hadithi hii. Malaika akamwambia, maombi yako imesikiwa. Akaingiwa na hofu na akafadhaika. Na malaika akaendelea kujieleza mbele ya Zakaria, Zakaria asielewe. Mpaka walipoendelea kuongea, Zakaria akamwambia, basi nipe ishara. Na ile story malaika amemwambia ni kwamba amemwambia mke wako Elisabeti atapata mtoto. Akili yake imegonga katika umri huu na katika miaka hii, manake ye alisema I am of old age and my wife Elizabeth is stricken in years. Huo ndio ujumbe. Na malaika amemwambia jina lake, mimi naitwa Gabriel. Basi huyu mzee kwa kutokuamini kwake, Biblia yako utakaposoma unaona kwa kutoamini kwake, because of Akamwambia, nataka ishara. Na ishara alipompa ni kwamba utakuwa bubu. Na bubu ni mtu ambaye hawezi kuongea, na ububu una tabia ya kuingiliana na kiziwi. Akamwambia utakuwa bubu hadi mambo hayo niliyokuambia juu ya mke wako, atapata mimba, atazaa mtoto, na huyu mtoto ataitwa John, na hivyo ndivyo itakuwa. Na watu wanangojea nje wakisali, wakaanza kusema, na mbona huyu mzee amekaa sana, akachukua muda mwingi isivyo kawaida. Na Biblia inasema Zakaria alipotoka, manake walijua zamani, walijua mtu kama anaendelea shughuli zake, wanasikia akitembea na kengele inalia. Kama amenyamaza, wanaweza jua huyu mtu amekufa na ni kumfuruta kumfuruta. Walijua huyu mzee yuko ndani, maana wanasikia movement zake. Lakini Biblia inasema alipotoka, waliangalia katika uso wake, wakajua huyu kuwa ni kama amekuwa na maono ama ameonyeshwa maono, na ni kitu ambacho si cha kawaida. David anasema sasa, hebu tuinuke tumlete Musyoka ili aanze kutuhubiria. Na ukifika hapa uongee, unaanza kuongea na ishara. Kama haujasomea ishara, inakuwa ni ngumu kuelewa ninasema nini. Huyu mzee akaongea na ishara, wakasema wao wenyewe, huyu mtu definitely ameona ishara kwa Mungu. Watumishi wa Mungu, ni hatari mno na ni hatari zaidi wakati unapoomba. Kwa miaka yote nimekaa ndani ya wokovu, kwa miaka yote umekaa ndani ya wokovu, itokee wakati Mungu anakwambia yale mambo yote ambayo umekuwa ukiomba nimekujibu. Na huyo mtu anayekwambia ni kama unamuelewa na unaelewa kile anachokwambia, lakini anataka ishara. Biblia inasema kile alichotaka akapewa ishara. Na Mungu akamwambia wazi wazi, huyu mtoto ataitwa John. Na ikawa ni hivyo hivyo. Wakati wake wa kumaliza ugumba ulipomalizika, Biblia inasema Zakaria akatoka hekaluni na akaenda nyumbani kwake. Na kwa sababu Biblia haidanganyi, alipofika pale Elizabeth pia Mungu akamjalia akapata uja uzito. Na wakati Elizabeth alipojua amepata uja uzito, Biblia inasema sijui ni kama amepigwa na nini na butwaa. Biblia inasema akaenda akajificha kwa miezi mitano. Na alipojificha miezi mitano, hapo malaika pia akamtokea, na malaika akamwambia, hiki ambacho umebeba hakika si kitu cha kawaida, huyu ni mtoto na ataitwa Yohana. Mwanamke wa watu akaenda mafichoni kulingana na Biblia yako miezi 5. Na ukitaka ujue Mungu vile huwa anazungumza, anazungumzanga katika kiajabu sana. Na yule pia malaika ili aandae mwanamke mwingine ambaye ni bikira anaitwa Mary, yule malaika pia akaenda kwa Mary akamwambia, pia wewe umepata kibali, thou art highly favored, utazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kivipi? Biologically ni lazima mke akutane na mwanaume ndiye awe na mimba. Kivipi? Na mimi ninajua. Hebu angalia mtu ako na personal testimony. Na mimi nakwambia sielewi mambo ya mwanaume, sielewi A, B, C, D. Malaika mwambia ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mary akubisha kama vile Zakaria alibisha. Lakini Biblia inasema tukaendelea, Na Biblia yako inasema, na ikafika baada ya miezi hiyo, Mary pia akamtembelea Elizabeti kazani yake, yaani binamu wake, na kumsalimia. Kukawa kuna mambo ambaye si mambo ya kawaida. Watumishi wa Mungu, kile ninachokutaka kusema sio stori ndefu, lakini kile ninachotaka kusema ni hiki. Yule mwanamke alipofika wakati wake wa kujifungua, akajifungua. Na alipojifungua, Biblia inasema kulikuwa na kizaazaa. Maana mwanamke amejifungua na watu wakawa na furaha, kazani zake wakawa na furaha, mashangazi wakawa na furaha. Na ilipofika siku 8 wakati wa kumtahiri huyu mtoto, Biblia inasema watu hawawezi kuuliza, maana waliona huyu mtoto definitely ataitwa Zakaria. Lakini mzazi aliyezaa huyu mtoto na ana taarifa yake na ana ujumbe wake na ana ushuhuda kutoka kwa Bwana, akasema huyo hawezi kuitwa Zakaria, ataitwa nani? Ataitwa John. Wakamgeukia katika ukoo wetu na ukoo huu wa Zakaria kuna mtu ambaye ulisikia anaitwa John. Lakini mwanamke alikuwa amejua mtoto wake ataitwa John. Wakabishana, wakabishana, na ule mzee ni kama alielewa, akaletewa tablet ili apate kuandika. Biblia inasema yako alipoletewa hicho kibao alichukua na akaandika John, na Biblia inasema wote wakapigwa na mshangao. Na Biblia yako inasema, mstari ambao ningependa turuke tusome kwa sababu ya kuangalia masaa. Ningependa hapo hapo Luka tusome katika mstari wa ngapi? Tusome mstari wa ngapi? Mstari wa tusome kuanzia, kuna mtu ambaye anaweza kutusomea kuanzia mstari wa 57. Kuna mtu anaweza kusomea? Hakuna. Hebu soma tusikie. Soma mstari wa 57.
Now Elizabeth's time came for her to be delivered, and she brought forth a son.
Kama nikusaidie. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa zote zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 walikuja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, mbali ataitwa Yohana. 61. Wakamwambia, hapana mtu katika jamii zako aitwaye jina kama hilo. Wakamwashiria babaye wajue ataitwa atakavyo mwita. Akataka kibao aandike ya kwamba jina lake, kaandika jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia. Akaanza kunena, akamsifu Mungu. Wakajawa na hofu wote walipokuwa wakikaa karibu naye. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote waliosikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyo atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu, ulikuwa pamoja naye. Hebu sikiliza 67. Na Zakaria baba yake akajazwa na Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Swali ni kwamba huyu Zakaria alikuwa kanisani akifukiza ubani, na malaika akaja akamwambia maombi yako imesikiwa. Na wakati alipomwambia maombi yake imesikiwa, yeye akawa na wasiwasi, akamwambia nipe ishara. Akawa ishara, akapewa kuwa bubu, akawa aongee. Na Biblia inasema malaika akamwambia utakuwa bubu, hautaweza kuongea mpaka mtoto atakapozaliwa. Na mtoto alipozaliwa wakataka kumuita jina kulingana na desturi zao. Lakini mwanamke mke wake Elizabeth, vile alivyokuwa ameongea na malaika, wakataka kumuita Zakaria, akasema sivyo, hataitwa hivyo, ataitwa John. Na walipofuata bwanake, naye bwanake akaandika, unaweza kuwa bubu lakini kalamu inaweza tembea na ukaleta mwelekeo. Wakampeleka ule mzee pamoja na ububu wake, akaandika mtoto alikuwa aitwa nani, na mtoto akaitwa John. Watu wakashangaa na wakapigwa na mshangao. Na Biblia inasema watu wakajawa na furaha, na habari hizo zikaenea, na mzee kinywa chake kafunguka na ulimi wake ukawa loose. Hapo chini nimesoma tena, mzee akajazwa na Roho Mtakatifu. It means watu wanaweza kumtumikia Mungu kama huyu mzee alikuwa anamtumikia Mungu na alikuwa anafanya kazi ya maana, kufukiza ubani na kutoka nje kuelezea wateule yale mambo ambayo yanastahili. Biblia inasema huyu mzee baada ya mtoto kuzaliwa akafunguka kinywa na akajazwa na Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu, kuna umuhimu wa watu kunena makuu ya Mungu na kunena mambo mazito ya Mungu. Lakini wakati Mungu anapozungumza huwa ni tofauti na mwanadamu akizungumza. Maana huyu malaika aliposimama na akamwambia Zakaria, mimi naitwa Gabriel na ninaleta habari njema, huyu mzee ni kama hakuelewa. Na Biblia inasema katika kutokuelewa kwake kumwambia maombi yako imesikiwa na utakuwa na mtoto na jina lake ataitwa hivi. Mungu ameleta vitu vizuri, lakini watu wanataka ishara ili wathibitishiwe kama ni ya kweli. Mzee alipata amekuwa akiongea, lakini ametoka hekaluni mwa Bwana kufanya kazi ya Bwana, kutumika kama ilivyo desturi, na akatoka hapo akiwa bubu, na akakaa bubu kutoka siku hiyo mpaka mtoto akazaliwa, mpaka mtoto akaitwa jina. Na mtoto alipoitwa jina na mzee kurecommend, hata mimi nilipokuwa pale hekaluni, ili ndilo jina nimepewa, wote wakashangaa. Na mstari huo unasema, Ndipo Zakaria akajazwa na Roho Mtakatifu. Unajua hatari ya kuendelea na mambo ya Mungu. Tunaishi katika ulimwengu, tunafanya kazi nyingi sana in the name of the Lord. Tunafanya mambo mengi kwa kumtumikia Mungu, lakini katika ile kitu ninafanya, ile kitu nafanya, is it in the will of God? Je, ni wakati wa mapenzi wa Mungu? Na wakati Mungu akiongea na wewe, akiongea na mimi, je, unaweza kuwa na wasiwasi na ukamgeukia Mungu, ukaambia messenger wake, ukaambia malaika wake, ni kweli wewe unaitwa Gabriel na umetumwa, nataka ishara. Unajua mara nyingi Mungu ametujibu mambo mengi na Mungu ameongea na wewe na mimi mambo mengi, lakini kule kuwa na dukuduku, kule kuwa na wasiwasi, kule kutosimama na kusema kwa kweli, this is the doings of the Lord, hiyo ndiyo inakuwa na shida. Ukweli wa mambo tumeokoka, ukweli wa mambo tunaenda mbinguni, na hii safari ya kwenda mbinguni ina mambo mazito, mengine na mabaya, ina vita kwa kila namna, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunasimama na Paulo kusema hata kama mambo yanakuwa namna gani, we must always press on towards the mark. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hatari kwa mtu aliyekaa ndani ya kanisa akifanya kazi ya Mungu, akifukiza ubani na kutegemewa, na anaambia Mungu nataka ishara. Na ile ishara ilikuja kwa huyu mzee, ilikuwa ni mtu kufanywa bubu. Na ububu umekuja ni kwa sababu ya kutokuamini, na mtu akawa aongee. Maana Mungu anaongea na unasikia, lakini bado unataka ishara. Mungu anaongea na unaelewa, lakini bado unataka ishara. Lakini Yesu ikafika wakati mwingine akasema miujiza na ishara hivi vitu vitakoma. Maana hakuna ishara wala muujiza utakayeokoa mtu. Maana miujiza na ishara zote zitapita. Neno la Mungu ndilo litakalobakia. Kwa hiyo ninawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, siku zote, iwe ni kwa nyumba yako, iwe ni kwa nyumba yako, iwe ni kanisani mahala hapa unapokuja, wakati unapoingia kanisani unatakiwa uwe sasa umekuja kukutana na Mungu, na Mungu akiongea uwe unasikia. Kuna Pastor Musyoka kuongea na unasikia Pastor Musyoka akiongea, lakini kuna Mungu kuongea akinitumia na unasikia. Kuna Mungu akiongea akitumia mwanadamu na wewe unasikia. Maana wakati mwingi unakuta kwamba Mungu akiongea ni lazima usikie, lakini mwanadamu akiongea akitumiwa na Mungu pia unataka usikie. Ile shida ilikuwa hapa kwa Zakaria ni moja. Maana yeye amekubalika, yeye ndiye kabisa asaini kwa hiyo, na watu wanajua akiwa hekaluni akifukiza hiyo, wanajua akitoka atawapa mambo yale ambayo inahitajika. Lakini siku hiyo alipokawia na akakawia na akakawia, na alipotoka walijua huyu mtu kuna kitu ambaye ameona. Watumishi wa Mungu, ni maombi yako kitambo Yesu arudi hapa duniani achukue kanisa, ni maombi yangu. Yesu anapoongea na moyo wako unatambua Yesu ameongea. Mungu akiongea na wewe, wewe binafsi hauhitaji kulazimishwa kwa mengine, ujue huyu ni Mungu ameongea na huyu ni Mungu ameongea, na sihitaji maswali, sihitaji ishara. Nyakati za ishara ni nzuri, lakini nahitaji ujue ukiingia katika patakatifu pa Mungu na umejua kabisa Mungu anaongea, usijaribu kumwambia Mungu, Bwana Mungu nataka ishara. Mungu anataka wale wanaoamini pasipo ishara. Maana ukiangalia katika wanafunzi wote wa Yesu, wale waliomwamini Yesu na wakawa hawana tabia ya Tomaso, mambo yao ilikuwa ni tofauti.
Lakini Tomaso alimwambia, mimi tumekaa na wewe, nimeona ukifufua, nimeona ukifanya mambo, lakini mimi siamini. Yesu akaona kutokuamini kwake, akamwambia sasa njoo, ingiza mkono wako hapa. Akaingiza mkono wake, ndiye akaamini. Alafu hapo Yesu anasema ama wamebarikiwa wale wanaoamini pasipo kuhakikisha. Unajua, ukiamini Yesu ni kwa sababu amekuhakikishia mambo fulani, ni kwa sababu umehakikishiwa vitu fulani. Kuna hatari. Shida iliyo ndani ya kanisa, watu wengi wameokoka maana wamehakikishiwa vitu fulani na wateule, wamehakikishiwa vitu fulani na wachungaji. So unakuta kwamba kuna mtu ambaye yuko kanisani ni kwa sababu mchungaji amemthibitishia mambo fulani, ni kwa sababu mchungaji amemwambia mambo fulani itakuwa ni sawa na wewe. Lakini mtu anayemwamini Yesu ni kwa sababu Yesu amejidhihirisha ni mtu tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatakiwa tumuiwe Yesu na tuwe na kiu cha kweli kama mtumishi wa Mungu Daudi alipokitaja. Unapomwamini Yesu, habari ya kiu cha maombi hautalazimishwa. Sitalazimishwa kumtolea Mungu. Utakuwa na kiu cha kumtolea Mungu. Kuomba utakuwa na kiu cha maombi. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 42. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu hicho huwa kinazungumza juu ya kiu, thirsty, kuwa na kiu. Na ukiwa na kiu chako pekee, ukiwa na nguvu zako za kipekee, hatua zako za kipekee, your own state ya kumtafuta Mungu na kuwa na kiu cha Mungu, hautaweza kuwa ufikie kiwango kama Zakaria. Mungu akikuahidi mambo unamwambia nataka ABCD. Hebu usikie vile Daudi aliposema katika maandiko haya, na akasema, ikiwa mimi na wewe tutakuwa na kiu cha kumtafuta Mungu katika kiwango hiki, kuna uwezekano mkubwa wa kutokuuliza maswali iwayo yoyote ama ya kutaka ishara yoyote. Hebu sikiliza Zaburi 42 inasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Sasa maandiko haya ni kitu very personal. Ni mtu ambaye yeye anaachana na mambo ya plulo. Ni mtu ambaye sasa ana msimamo wake, maana andiko mstari wa pili nasema, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, koma Mungu aliye hai. Lini nitakapo kuja nionekane mbele za Mungu? Mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unaweza kuwa mtu kama huyu, machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana. Yaani mtu ambaye ana nafasi ya kusema ninahitaji mkate na siagi, ninahitaji chapati na karanga. Yaani mtu ambaye ameonea shauku Mungu aliye hai, na machozi yake yakawa ndiye chakula. Ana nafasi ya kutafuta chakula, Ana nafasi ya kula, maana nimesema machozi yangu yamekuwa chakula mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkono ya mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chaingia kilele, kilindi chapigia kelele kilindi, na sauti ya maporomoko ya maji yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu ambacho ningependa uangalie hapa ni huyu mtumishi wa Mungu anasema jinsi huyu mnyama aitwaye ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo moyo wangu wa kuonea shauku, Mungu, tena Mungu uliye hai. Nimetangulia kusema shauku ya watu kumtumikia Mungu ipo, maana Zakaria alikuwa na shauku ya kumtumikia Mungu ndani ya hekalu, ya kufukiza uvumba. Shauku hiyo ilikuwa ndani yake, lakini tatizo ni wakati Mungu alipotuma malaika na kumwambia, ambia huyu mtumishi, kwa hiyo shauku na hiyo bidii aliye nayo ya kutafuta, mimi nimesikia maombi yake. Maana maombi ya Zakaria ilikuwa ni nini? Tumeona wale watu ambao hawajajaliwa kuwa na watoto, kila siku, kila wakati, miaka nenda miaka rudi, wanaomba ili Mungu awabariki na mtoto. Na hata kama hawaombi, wanaombewa, na akileta hoja zake, analeta hoja zake, naomba Mungu anibariki na mtoto. Kwa hiyo maombi mazito ya Zakaria akiwa pale anafukiza ni kwa nini Mungu amwambie Zakaria, maombi yako imesikiwa, na maombi yake isikiwe kwamba Zakaria ana habari. Watu wako na kiu ya kutafuta uso wa Mungu, watu wako na kiu ya maombi, watu wako na kiu ya kumtumikia Mungu, lakini Mungu anapowaelekeza katika ile njia ya kuifanya kazi yake, unakuta kwamba watu hapo ndipo wamekosea. Watumishi wa Mungu, Daudi anasema, Ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo vivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu, tena Mungu uliye hai. Machozi yangu yamekuwa ni chakula changu usiku na mchana, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kilio cha moyo wangu. Lakini wakati sasa majibu yako, majibu yangu inakuja, je, ninaweza tambua? Unaweza tambua? Ama ni watu tu wa kuona una bidii ya kutafuta uso wa Mungu, una bidii ya kufanya ABCD, una bidii ya kulisoma neno la Mungu, lakini kile unachoomba kinapokuja, are you in a position kumwambia Mungu thank you Lord, thank you Jesus, maana ujumbe huu umeingia katika moyo wangu na nimejua hakika maombi yangu imesikiwa. Maana ni hatari, unaomba Mungu anajibu, na Mungu akijibu unakuwa tena unamshurutisha Mungu, unamwambia nipe ishara. Kuna faida gani mtu aliyeingia hekaluni kumwabudu Bwana, kutafuta Bwana, kutaka Bwana asikie mahitaji yake, na unang'ang'ana na Mungu, unatoka ndani ya hekalu tena ukiwa bubu? Na Mungu anakuambia utakuwa bubu. Hiyo nimekwambia itakuja mikononi mwako wakati itakapokuja, na ukumbuke nilivyotokea hekaluni. Hapo ndipo sasa utaanza kunielewa. Tunaishi nyakati ambazo ni wakati wa ukanisa. Mimi mara nyingi husema we are living in church times. Tunaishi nyakati cha ukanisa mwingi, tunaishi nyakati za uroho mwingi, tunaishi nyakati ambazo kazi ya Mungu watu wanaifanya mpaka sasa unachoka, lakini wakati Mungu anakwambia ile kazi yangu ile imekuchosha, hii ndiye nimekuletea matunda yako, bado unakuta watu kwamba kuna kutokuamini ndani yao. Wewe unafikiri huyu mzee ni kitu gani kilichosababisha kuambia malaika nipe ishara? Na ulikuwa ukiomba peke yako na umepata muujiza, malaika amekuja na akwambii tumeonana wapi? Naona kama malaika anakuja na anaona unaingia na hofu na umekuwa na woga, na malaika anakwambia kwa majina yangu mimi naitwa Gabriel, huwa ninasimama mbele ya meza ya Mungu, na huwa mimi ni mtu wa kuleta habari njema. Na huyu ni mtu anafukiza ubani, lakini lugha hiyo haielewi. Watumishi wa Mungu, kuna uwezekano wa Mungu kuzungumza nao, Mungu kuzungumza na kila mmoja, Mungu kujidhihirisha, na iwe kuna uwezo wa kutofahamu. Ni maombi yangu kitambo Yesu arudi kukuchukua mimi na wewe kwenda mbinguni, anapozungumza, anapokwambia maombi yako imesikiwa, anapokwambia taabu yako imekwisha, anapokwambia uponyaji wako umefika, anapokwambia baraka zako zimefika, anapokwambia kitu unakubali na unangojea. Usiambie Mungu nipe ishara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu ameongea na Mungu ameongea. Kwa mfano kama vile Mungu alivyonena akasema atatuhamisha mahala hapa na atupeleke katika kanisa mahali kwa uwanja wetu. Ukweli wa mambo ni kwamba hatujapata hiyo pesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukweli wa mambo ni kwamba hiyo milioni 1 haijapatikana. Katika moyo wangu na katika moyo wako na katika moyo wa kila mmoja, ni kitu gani ambacho kiko katika moyo wako? Useme hivyo Mungu alivyosema, ninangojea. Roho ya dukuduku, wasiwasi utoke ndani yangu na ndani yako, ili wakati tunapoona Mungu ametenda tuwe na sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu Zakaria hakuwa mtu mdogo kama vile tunafikiria. Alikuwa ni kuhani mkuu, na akiingia kwa hekalu ni 7 good days akifukiza ubani na kunena mambo, lakini that particular day Biblia inasema he delayed, alikawia mpaka watu wanasema, mbona Huyu amekawia sana, mbona amekawia sana? Wakaacha maombi, wakaanza kukosoa siku zote akiingia, sasa mbona amekawia sana? Na mzee kwa sababu alikuwa na mambo ambaye hajawahi kuyaona, ametembelewa na mtu, na mtu huyo amempa jina, anaitwa Gabrieli, na anamwambia maombi yako imesikiwa, na nimetoka kwa kiti cha Bwana, nami nimekuja kukuambia A, B, C, D. Na katika hiyo hali akamwambia hapana, siamini. Nimekuwa nikiomba hapa kwa hekalu hii, nimeomba mtoto sana, lakini sasa hiyo maneno wasema eti mke wangu atapata ujauzito, eti atazaa mtoto ataitwa Yohana. Ninachotaka ni ishara, sikubaliani nawe. Mzee, wacha wasiwasi, wacha hofu. Mimi ninaitwa Gabriel. Get that. Ninaitwa Gabriel. Mzee akawa ababu chochote katika hali kung'ang'ana. Basi alipotoka, maana inasema siku hizo watu walikuwa nje wakiomba, wakiendelea kuomba, maana watu walianza kuwa na kiu cha kumtafuta Mungu zamani. Na alipotoka pale aongei, amekuwa bubu. Biblia inasema and they perceived, wakashuhudiwa huyu ameona ishara. Watumishi wa Mungu, Mungu unaposoma Biblia hii kitabu cha Mwanzo, ilikuwa ni miaka 404 Mungu akizungumza. Mungu amezungumza, amezungumza, akaingia katika kitabu cha Kutoka akazungumza. Miaka 2000 Mungu anazungumza kabla Yesu hajazaliwa. Miaka 1000 BC kabla Yesu hajazaliwa Mungu anaongea, na Mungu ameongea kutoka miaka 4004 mpaka kitabu cha Malaki, miaka 367 Mungu akiongea, watu wasitambue anaongea nini. Kutoka kitabu cha Malaki inasema Mungu akanyamaza miaka 400. Wewe unasikia ngapi wakati ukiongea na mtu anakunyamazia? Yaani unaongea na mtu na mtu ananyamaza. Ananyamaza kabisa, unaongea akanyamaza. Basi tulipofika Malaki miaka 397 Mungu akanyamaza, akaacha kuongea na Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo miaka yote tulipo Mungu alipofungua kinywa chake ni wakati 1 AD. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni mapito ya Bwana. Mungu akaanza kuongea, akaongea, akaongea, wakupinga wakapinga, kina Herodi walikuweko na watu wengi. Ilipofika 4 BC, ufalme ule ulikuwa wa Herodi ukaanza kuingiwa na wasiwasi, maana kuna sauti ya mtu aliye nyikani, na sauti inasema anakuja mfalme. Huyu jamaa akaanza kuona sasa atakuja mtu atawale, ananyang'anya utawala, na vile utawala ulivyo mtamu. Mungu akaanza kuongea. Yohana akaandaa njia ya Yesu, akasema yule anayekuja hata mimi siwezi kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yesu akazaliwa, na alipozaliwa Yohana naye anaanza kuongea 1 AD Yesu amezaliwa. Tukaendelea kuanzia 1 AD, 2 AD, yani miaka miwili Yesu kuzaliwa kwake. Unapokaa hapa tutasema sasa John ako na miaka mingapi huyu? John ako na miaka mingapi sasa?
Miaka 2 na
Miaka miwili. Sasa Yesu alipozaliwa 4, tunasema ai, sasa huu ni mwaka wa 4 Yesu amezaliwa. Huu ni mwaka wa 3 Yesu amezaliwa. Huu ni mwaka ngapi Yesu amezaliwa? Mpaka tunaendelea kuanzia 20 AD baada ya Yesu kuzaliwa, miaka 20 baada ya Yesu kuzaliwa, miaka 30 baada ya Yesu kuzaliwa, wakaja mpaka kitabu cha Ufunuo. Mpaka sasa tunazungumza, manabii wote walizungumza, wanafunzi wa Yesu wanazungumza. Sasa kuanzia 4004 Mungu anazungumza mpaka amekuja kunyamaza kimya 400 njia za kinyamaza. 1 AD imekuja sauti ya mtu aliyenyikani. Yesu amezaliwa, ametenda maajabu, viwete wametembea, vipofu wameona, Mbaya, lakini katika hali hiyo unakuta kwamba kuna elements za kutokuamini Yesu. Kuna element ndogo za kutokuamini Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yangu ni kwamba tuwe na kiu ya kumjua Mungu, tuwe na kiu ya kumtambua Yesu, na tuwe na kiu ya kutaka kujua Yesu amesema, full stop. Akisema nitatenda, atatenda. Akisema ni mimi niliyeko, ni mimi niliyekuweko, ni mimi nipo na ni mimi ndiye nitakayekuwa. Watumishi wa Mungu, ninaamini kwamba kile kinachosumbua kanisa si shetani, ni kutokuamini. The spirit of unbelief. Shetani ana shida, maana Biblia imempatia knockout. Shetani ni duni ya si kitu. God is not aware whether the devil exists. And especially to them people, those who are in Christ, it is as simple as in the name of Jesus Christ, shetani toka, naye anatoka. We are in that age. Jina la Bwana libarikiwe sana. We are in that age. Ni shetani atokee mahali unaambia kwa jina la Yesu Kristo toka. Kwa tafsiri nyingine shetani akwambia, kwani mimi niko na shida? Yeye anatoka. Lakini watu wakiambia shetani toka kwa jina la Yesu, huwa hawaamini kama ametoka. Kuna hiyo mentality, kuna hiyo yani fixed mind. Ijapo nasema shetani toka, yani kama 50-50, ni kama ametoka ama hajatoka. Time has come. Wakati unapomwambia shetani toka ndani ya nyumba yangu, you believe 100 over 100, hiyo mambo imetendeka. Uangalie mambo vile vile, the Bible says you shall decree a thing and it shall be established. Tunaishi nyakati hizo, watumishi wa Mungu. Huyu mzee Zakaria alikuwa na kazi nzuri, na ni 7 days ni kufukiza, ni kufukiza, ni kufukiza, ni kufukiza, na watu wanaomba nje. Lakini alipojiliwa na malaika, yeye hakutambua. Lakini watu walitazama, hata tulikuwa tunanungunika hapa nje, Zakaria amechukua muda, lakini uso wake ninauona tofauti. Hata mimi uso wake ninauona tofauti. Hata mimi uso wake ninaona tofauti. Lakini mzee wa watu hawezi kuongea. Ni hivi hivi, aongei hivi hivi, yaani anaongea, maana bila amekuwa bubu na ameingia hekaluni akiongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ile kitu ambaye ninaomba zaidi ni kwamba wakati Mungu anazungumza, unajua anazungumza. Usiwahi kufungua mlango wa kwamba ninaona kama imetendeka au haijatendeka, ninaona kama imetendeka ama haijatendeka. Usiwahi kufungua mlango wa aina hiyo. You believe that you are saved. You are saved. Salvation is once and for all. Ni kumuomba huyu Yesu aliyesema Roho wake Mtakatifu atakusaidia, atanisaidia, atatusaidia jinsi ya kumaintain wokovu huu. Maana huwezi kumaintain wokovu na akili zako. Siwezi kumaintain wokovu na akili zangu. Maombi, hatuwezi kumaintain maombi na akili zetu. Ni Roho Mtakatifu anatusaidia tupate kujua tutaomba namna gani. Ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Mungu akiongea, Roho Bwana anakuambia usiwe na wasiwasi, ni mimi Bwana ndimi Mungu wako. Unatiika nguvu. Right now, nyakati hizi tunaishi, Paul aliona nyakati hizi na akasema duniani kuna sauti nyingi, tena sauti ya kila namna, lakini kutambua hii ni sauti ya Mungu, that is the problem. That is the problem. Na manabii wa zamani, kuanzia huyu ni mtu anayeitwa Isaia, Yeremia, hawa watu hawako wanacheza. Anaposimama mbele ya kundi kama ile anasema thus says the Lord, hivi ndivyo asema Bwana wa majeshi. Hawako wanabahatisha, wanaongea kitu na watu wanaingia. Kama naambiwa ni wakati wa kufunga, watu wanaingia Wanararua nguo zao, wanajipaka majivu na wanaingia katika maombi. Watumishi wa Mungu, it is my prayer. Kuanzia leo Mungu akiongea, tunajua huyu Mungu ameongea, na Mungu akiongea, we are sure God has spoken, na mahitaji yetu Mungu amesikia, na kile ulikuwa unaomba Mungu amesikia. Usitake vitu on top of that. Usitake ishara. Nikwambia Mungu, unapoongea Mungu hata umeniokoa, haijalishi kuna vitu vinapigana wokovu wako, kuna roho zinapigana wokovu wako, kuna watu wanapigana njia zako, lakini hiyo isiwe ni issue. Neno la Mungu linakwambia Bwana, pigana na wale wanaopigana nami na kuteta na wale wanaoteta nami. Hiyo mimi siwezi kuzungumza kwa nia yako, maana ni wewe unayataka uambie Mungu, teta na wale wanaoteta nami, pigana na wale wanaopigana nami. Yaani sauti yako mbele ya Mungu iwe ni sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mzee, at your own time utasoma mambo ya Zakaria na Bwana akupatia ufunuo, utaenda uone hatari ya mtu kumtumikia Mungu, na Mungu amekuja na mtu hajajua kama Mungu amekuja. Umeomba maombi, Mungu amekwambia tena kwa lugha ambaye inayotakiwa. Zakaria, maombi yako yamesikiwa. Na nataka nikwambie maombi yamesikiwa. Hivi mke wako ataconceive na atazaa mtoto anaitwa ABCD. Yaani Mungu ametujibu mambo mengi. So it doesn't matter. Chochote kile ambacho unataka kufanya, ujue Mungu hakika amesikia maombi yako na unataka uamini. Michelle, are you getting me? Ni kwamba ujue uko chuoni na uhitaji mambo mengi, ni kutumia pesa mzuri ile inalipwa kwa kama karo, unaitumia ukijua one day hawa watu watakuja kwa graduation yako. Usitake mambo mengine. Na katika hiyo hali, tukiwa katika hali hiyo tunakuwa vizuri. Mnasikia mabinti ambao kwa shule, kile Mungu alichopanga uwe ukiwa shule, usiendelee kuwa na mawazo mengi. Jua kile Mungu alichotaka uwe utakuwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Zakaria yeye, labda tukifika mbinguni, yeye utaweza kumshangaa, maana hakuna kitu kinachopotea. Zakaria tukifika huko, yeye anaweza kujieleza ni kwa nini uliitisha ishara ukawa bubu, na ulipokuwa bubu uliona Mungu. Maana tunaimba nyimbo nyingi, hata asubuhi tulikuwa tunasema Mungu afananishwi na kitu chochote, yaani alinganishwi na kitu chochote. Maana kuna mambo Mungu ametenda, atatenda, atakutendea, ambaye sasa itakuwa ni kumbukumbu lako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwa kanisani every Sunday unapokuja nyumbani kwako, unapoomba usiwe na lugha mbili. Hata David alisema asubuhi, mtu wa nia mbili ajue in advance maombi yake haiendi mahali. It is good always to have a single mind. Manake mtu wa nia mbili ana hasara kubwa. Na Biblia inamtaja kwa usidhani wala usiwe kufikiri kwamba utapata chochote. Mungu anataka a single mind. Which is this single mind? The mind that was upon our Lord Jesus Christ, that mind must come in you. Nia iliyokuwa ndani ya Yesu, nia hiyo iwe juu yako, na hapo ndiye hautaweza kuwa na mjadala wowote na malaika na mjumbe yeyote anayetumwa na Mungu. Huwezi kuwa na mjadala. Mungu anaongea, na Mungu akiongea unakuwa unaelewa. Mungu anaongea na unasema ndio Bwana. Hili ndilo litakuwa jina la mtoto wako. Thank you Jesus. Hivi ndivyo itakuwa. Thank you Jesus. Mungu anapokuambia kwa wanafunzi, utamaliza shule na kazi yako, nitakupatia kazi, tena kazi ya maana. Thank you Jesus. Wait for that appointment.